Hakuna mvutano wa kihoja, ila kuna ujanja ujanja unaoendelea kwenye mchakato mzima wa uwekezaji na transformation ndani ya Simba, kwa sababu umemtaja Mohamed kama mwekezaji wa Simba. Mohamed hajawekeza Simba bado. Hajawekeza kwa sababu kuwekeza angekuwa ameweka ule mzigo wa bilioni 20. Na mpaka tunavyoongea hapa, labda kama ameweka jana ama juzi, lakini kwa taarifa nilizonazo mpaka mwezi uliopita alikuwa hajaweka bilioni 20 Simba. Kwa hivyo ili awe mwekezaji angepaswa kuzilipia zile hisa zake. Baada ya kuzilipia zile hisa zake, sasa tungesema huyu amewekeza. Alafu sasa tungetaka kujua kuanzia pale hizo pesa alizowekeza zinaenda kufanya kitu gani. Lakini kwa sasa yeye ni mfadhili tu wa Simba na ni mwanachama kama mimi tu. Lakini kwa maana ya kwamba yeye ni mwekezaji, bado hajawa mwekezaji wa Simba. Unajua hizo mambo za hasara, sijui kuna hasara fulani imepata. Kuna siku alisemaga amewekeza bilioni 20 Simba ambao hajaweka bado. Akasema ameweka bilioni 25, alafu jumla ikawa bilioni 85. Hizi ni story tu waga anapenda kuziongea kwenye media. Sijui kwa nini huwa anafanya hivyo, lakini kiukweli bado hajawekeza pesa. Na anavyosema anapata hasara, mtu anaweza akajiuliza maswali mengi kidogo. Ukiamua tu kuhoji, unaweza ukajiuliza anapata hasara kwa nini? Ameweka kitu gani? Lakini na yeye anapata faida gani kutoka Simba? Hiyo faida anaipata bure ama anaipata kwa compensation gani? Haya ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza, kwa sababu jezi za Simba mpaka tukaitwa na yule rafiki yangu Haji Manara Makolokolo, Makolo FC. Tumeitwa Makolo FC kwa sababu tumeweka matangazo mengi sana. Yeye yule Haji Manara alipogombana na rafiki yake Mohamed akaamua kutupa na hilo jina, lakini alikuwa akimaanisha yale matangazo ya bidhaa za Metli. Sasa yalikuwa mengi sana. Yale matangazo yanawekwa kwa mkataba upi? Hiyo mikataba haiko wazi kama ipo, na pengine hata haipo hiyo mikataba. Kwa hivyo tungepaswa kujua yeye anavyoweka matangazo ya biashara zake kwenye Simba, analipa kitu chochote ama halipi? Kama analipa, hicho kitu kinaenda wapi? Umenipata? Alafu pia mambo mengi hayako sawa ndani ya Simba. Kwa mfano, nafahamu huwa anatoa michango wakati wa usajili, hatuwezi kukataa, lazima tutambue kwamba na yeye anatoa kidogo. Lakini anatoa kwa mkataba upi? Yaani kwa makubaliano yapi na Simba? Kwa hivyo lengo la sisi kutoka kwenye mfumo wa kizamani kuja kwenye mfumo wa kisasa wa transformation siku zote limekuwa, na mimi nilishiriki kwenye vile vikao vyote vile mwanzoni kule. Kwa kweli lengo haswa, hata sisi tulikuwa tunakubali, tunawapinga kina Mzee Hamisi Kilomoni, lengo letu tulikuwa tunataka kuona Simba ikiendeshwa kicorporate zaidi, kisasa zaidi, kwa kuweka mifumo ya good governance, mifumo ya kifedha, mifumo ya uwazi, yani mambo yayo yanaeleweka yanavyoendelea kule ndani ya Simba. Ndio tulichokuwa tunakitaka sisi. Kwa hivyo hicho hatujakipata, sasa hivi ndio usiri umeongezeka. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi hatuwezi kujua unaweka Mo Dewji Foundation, unaweka Mo Energy, unaweka nini. Hizo bidhaa unazitangaza pale, unalipa chochote ama haulipi? Una mkataba wowote na Simba ama hakuna mkataba wowote? Unaweka pesa yako ambayo unatutajiaga tu sisi kwenye media kwamba umeweka bilioni 25, umeweka bilioni 20. Sasa umeiweka kwa makubaliano gani? Yaani mwekezaji, mfanyabiashara mkubwa kama yeye ambavyo amezoea kujinasibu, angepaswa kueleza anataka kuingia makubaliano fulani na Simba, anataka kuweka kitu fulani, na katika kuweka hicho atapata hiki, atapata hiki, atapata hiki. Inapaswa kuwa hivyo, ndio biashara ilivyo. Kwa hivyo sasa hayo mambo yote hayapo. Kwa hivyo Simba haijaenda kuwa a corporate body ambayo inajiongoza kisasa zaidi. Yaani Simba imebaki kuwa tu na ujanja ujanja na uswahili mwingi kama ambavyo ilikuwa, pengine hata zaidi ya ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo mimi sina mvutano wowote na yeye. Mambo ambayo yangepaswa kuwekwa sawa ni hayo. Mifumo ya utawala iwekwe sawa, mifumo ya uongozi iwekwe sawa. Kwa sababu kwa mfano kama juzi kati hapa amekuwa anaibuka anatangaza board members, ameteua wajumbe wa bodi. Amewateua kama nani? Wanasema ni rais wa heshima, wanasema ni mwekezaji, lakini hajaweka pesa yote ile kulipia share zake. Angekuwa amelipia hisa zake ingekuwa ina maana fulani, lakini sasa hajalipia hizo hisa. Kwa hivyo sio mwekezaji rasmi, ni mtu ambaye anataka kuwekeza Simba. Lakini mtu ambaye anataka kuwekeza Simba ameshatangaza bodi, Aishagaweka CEO pale Simba, anatangaza biashara zake. Umenipata eh? Anaichukua Simba anaisafirisha kwenda nje, alafu anasema anapata hasara kubwa. Lakini kinachosababisha hii ni kwamba sisi wana Simba ambao ni washabiki wa mpira wengi, hata wale ambao tumebahatika tukasoma shule kidogo, sisi tunachofurahishwa nacho Simba ni burudani. Simba kwetu sio biashara, sio maisha. Mimi sina interest yoyote ile ya kipesa Simba. Interest yangu ni kwamba twende kwa mfano Casablanca tukampige Wydad Casablanca, tushinde, turudi, tufurahi, tutaniane na Yanga. Yanga tunawaombea wafungwe na hiyo timu wanaotaka kucheza nayo kesho kutwa. Basi wakifungwa sisi tunafurahi, tunawazomea, maisha yanaendelea. Sisi tunaomba tushinde, Yanga tunaombea wafungwe, basi maisha yanaenda. Sisi ndio raha yetu. Haya mambo ya pesa, utawala, usimamizi wa klabu hata hatunaga interest nayo. Kwa hiyo sasa hawa watu ambao wanajiita wawekezaji wanapokuja kwenye hivi vilabu wanatupa huo ushindi. Anaweka hela kidogo, tukipata ushindi tunasahau mambo ya msingi, tunashangilia tu ushindi. Na wewe ukimsema kidogo wanasema usimseme tajiri bwana, atasusa, tutafungwa, tutaanza kupitisha bakuli tena. Sijui umenipata eh? Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo tunayo, na hao wana take advantage ya weakness ya hivi vilabu kwamba sisi tunafurahia tu ushindi na ushindi wa muda mfupi, kwa sababu kama tukiwekeza vizuri hizo pesa tukaziweka mfano kwenye bonds ama kwenye treasury bills ama tukaweka kwenye shares tukapata faida, halafu tukajenga, tukatumia hiyo faida tukajenga uwanja wetu, tukajenga academy yetu, tukaleta vijana, tukawa train pale, tukaandaa timu ya kizazi kijacho. Hao ndio mafanikio ambayo yangekuja huko baadaye yakawa mafanikio ya kudumu, sio haya mafanikio ya muda mfupi. Mechi inayokuja inaweza ikawa ngumu kidogo kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri. Mwanzoni pale kiukweli ulikuwa unaiona kama vile balance kati ya ushindani baina ya Simba na Yanga ilikuwa inampa Yanga advantage zaidi ya kuifunga Simba kuliko the other way round, kwamba Simba ilikuwa inaonekana kama vile ina timu nyepesi zaidi ukilinganisha na Yanga. Lakini ujio wa kina Jean Baleke na wachezaji wapya ambao tumewaingiza kwenye dirisha dogo umeiboresha kwa kiasi fulani Simba, na sasa hivi Simba imekuwa ina washambuliaji wazuri zaidi kuliko ilivyokuwa miezi mitano sita hapo nyuma. Kwa hivyo hii mechi inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini pia timu zote mbili zimetoka kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Ile pale inawapa wachezaji more confidence, more energy, lakini pia more passion ya kuweza kutafuta ushindi na kulinda heshima. Na nikimtazama Jean Baleke naona kama vile anaona ule ushujaa alioupata Mayele, Fiston Mayele hapa kwenye nchi ya kigeni ni mkubwa sana. Nadhani na yeye ana tamaa ya kutaka kupata ushujaa kwenye hii nchi. Kwa hivyo ninamuona kama vile akicheza kufa na kupona kwenye hiyo mechi inayokuja, ili na yeye approve kitu, aoneshe na yeye kitu, kwa sababu ninaamini mafanikio wanayoyapata hawa vijana wa Kikongo hapa Tanzania yanarudisha pia heshima kule kwenye nchi yao. Matumaini ni lugha ya kila mtafutaji. Kwa hivyo sisi wana Simba tuna matumaini makubwa na timu yetu, japokuwa Waarabu kwa kweli hususan hawa watu wa Morocco wamewekeza sana kwenye michezo. Kwa hivyo timu zao zina vijana ambao wameandaliwa kwa muda mrefu sana, kwa kila hali, kisaikolojia, kimazoezi, fiziki yao ni nzuri, kutokana na mifumo ambayo wameiweka miaka 10, 15, 20 iliyopita kwenye nchi yao. Kwa hivyo wanaweza wakawa ni timu ngumu kwa Simba, lakini Simba pia sio ya kuchezea. Hatukufika robo finali kwa kubahatisha. Tumefika hapo kwa sababu ni timu nzuri na vijana wetu kwa kweli wameonyesha umahiri mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, na imekuwa ni historia tu ya Simba kuonesha kwamba Tanzania ina timu kali ambazo zinaweza zikachukua siku moja kombe hili la mabingwa Afrika ama Confederation Cup ya CAF. Kwa hivyo ni mechi ambayo Ina ugumu wake, lakini tuna matumaini.